Mwingine mpendwa wa TVSibuka, tunakutana hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya neno la siku ya leo ambayo Mungu ametupa tena uhai bure. Hatukufanyia kazi, lakini Mungu ametulinda, ametutunza usiku kucha na kutuamsha salama. Na sasa ningependa tuingie katika kipindi hicho cha neno la siku. Tufunike macho tuombe. Baba Mungu wa mbinguni mtakatifu, uliyetupa neema tena kwa mara nyingine kukutana katika kipindi hiki katika TVSibuka, tupate neno la siku kutembea nalo na kushinda nalo, kuendelea kulitafakari kama uzima kwetu na chakula chetu cha kiroho. Asante kwa msikilizaji na mtazamaji wangu ambaye Mungu umempa neema hii ya kuwepo mbele zako, useme nasi katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, naomba chukua nafasi kupitia neno hili, upate nafasi katika mioyo yetu, fikra zetu zipate kuumbwa na kugeuzwa, kufanywa upya kwa nguvu ya mbinguni, ili kila mmoja wetu anufaike na kufaidika na kuwepo kwake duniani mbele zako kama Mungu ulivyomuumba na ulivyomkusudia. Ninakushukuru mno na asante kwa kunijalia nami kuwa pamoja na ndugu zangu hawa kule neno hili, kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Leo tutatazama neno la siku, moyo safi. Moyo safi. Tunafahamu moyo ni kiungo kilichoko ndani ya mwili wa mtu, na lakini tunapozungumza kiroho sasa tunazungumza nafasi muhimu katika mtu ambayo Mungu aliiweka ya kumfanya awe na ushirika naye mkamilifu anapokaa duniani. Kwa sababu Mungu ni roho, basi aonane na mtu katika roho yake ndani. Na sasa tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5 na mstari ule mmoja wa 8. Katika eneo hili ni mlolongo wa maneno muhimu ya msingi ambayo Yesu alipenda kukaa katikati mwanzo kabisa anapoanza Injili yake takatifu na mafundisho, kujenga msingi wa maisha ya kiroho ya Mkristo au mwanadamu anapokaa duniani anapaswa kuishije, lakini pia Mungu anamtazamia nini kutoka kwake, na mwanadamu akitaka kufaidi kutoka kwa Mungu afanye nini. Kwa Yesu alipofikia kipindi hicho alipenda kukaa ili ayazungumze kwa uzito maneno haya akiwa ametulia. Katika mstari wa 8 anasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Wenye moyo safi watamuona Mungu. Maandiko nasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na huwa unagonjwa wa kufisha. Sasa moyo uliharibiwa na dhambi, na kwa maana hiyo ukamfanya mtu atengwe au ajitenge na Mungu. Kwa ukweli, kwa kawaida Mungu hamwachi mtu isipokuwa mtu hutoka kwa Mungu. Anaondoka kwa Mungu, anaenda mbali na Mungu. Na kwa kadri anavyokwenda mbali na Mungu ndivyo anapokutana madhara makubwa ya kuwa peke yake bila Mungu ndani yake. Sasa moyo kama nafsi ya mtu ni kiunganisho muhimu cha mtu na Mungu ili wawe na ushirika mzuri. Na moyo ukishaharibika unahitaji tiba, si ya hospitalini, tiba ya kiroho. Na tiba ya moyo ni toba, kwa sababu moyo umeharibiwa na dhambi. Sasa dhambi inaondolewa kwa toba. Bila toba dhambi inakaa. Hiyo ndio kanuni ya kuondoa dhambi kwa mtu aliyekosana na Mungu, kwa njia ya toba.
Watu wengi wangependa kuishi na Mungu, kwa kuwa ndivyo hasa tulivyopaswa. Tuliumbwa na Mungu kwa ajili ya Mungu, kwa manufaa ya Mungu, kwa faida ya Mungu. Hatukujiumba, tuliumbwa. Na tuliumbwa kwa sababu Mungu alitaka tuumbe kwa kazi na mapenzi yake alionayo kwa kuumbwa kwetu. Na ndio maana sasa alipoumba tunaweza kuona mfano kabisa. Alimuumba atawale pamoja naye dunia hii, awe mwanadamu huyo mtawala wa dunia hii. Tunaweza kuona hayo tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo. Baada ya kuumba vitu vyote, Mungu akamuumba mtu, akamwambia zaeni mkaongezeka, mkaijaze nchi, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale. Mkatawale vitu vyote vilivyoko, mkavitawale, visiwatawale. Ukisoma katika ile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, hapo tunaona Mungu anavyosema na mwanadamu katika ule mstari wa 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na vilivyo vyote pia, kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na mkaitawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambavyo matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani ni chakula na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndio chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa unaweza kuona uumbaji wa Mungu, akatawale mtu lakini asitawaliwe. Atawale yeye, avitawala viongozi. Sasa kwa maana nyingine aliumba awe mtawala pamoja naye, walikuwa na ushirika mzuri wa karibu na Mungu. Lakini sasa tunaona uharibifu ulipotokea, mwanadamu akatoka mbele za Mungu. Ukianza kuangalia tu alipotoka, Mungu anamwambia uko wapi? Anasema nimejificha. Kwa hiyo yeye ndio alitoka. Kwa kutoka mbele za Mungu ni kwenda kwenye matatizo. Kutoka katika imani ya kweli ya Mungu lazima utakwenda kwenye imani ya kishetani ya matatizo na mateso. Kwa ndio maana upaswi kutoka kwa Mungu. Uliumbwa na Mungu, unatakiwa kubaki kwa Mungu. Kama uko mbali kwa Mungu, urudi kwa Mungu. Sasa leo unapotafakari juu ya usafi wa moyo, moyo safi, maandiko yanasema heri wenye moyo safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Sasa moyo safi tunapokea kwa kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunazaliwa mara ya pili, moyo unazaliwa mara ya pili. Yohana Injili 1:12, wote waliompokea Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, kufanyika, kuumbika watoto wa Mungu, kufanywa upya, kuzaliwa, kuhuishwa, kuumbwa upya, kuwa watoto wa Mungu waliokuwa watoto wa Shetani.
Sasa baada ya hapo mtu anaendelea kuishi katika imani ya ukombozi, akiwa akimruhusu Mungu kuendelea kufanya kazi ndani yake kwa njia ya neno lake kumtakasa. Na ndio maana baada ya kuokoka mtu anapaswa aendelee kufundishwa neno la Mungu, liendelee kumwosha, kumsafisha, yaani kumbainishia yasiyofaa na kumwelekeza anapaswa afanye nini. Kwa anapoacha mabaya anatakaswa, anazidi kusafika moyo wake, na kadri unavyosafika ndivyo ambavyo unakuwa karibu na Mungu zaidi. Kwa wakati unapoishi, hakikisha kwamba moyo wako hauruhusu vitu vibaya. Unawaza nini? Maandiko mengine katika Nahumu inasema mnawaza nini juu ya Mungu? Mnawaza nini? Alikuwa anazungumza juu ya Waashuru walikuwa wanataka kuiangamiza Israeli. Sasa hawakujua kwamba Israeli iko chini ya mamlaka ya Mungu, inalindwa na kutunzwa. Sasa Mungu anawauliza, nyie Waashuru mnawaza nini? Mtaka kuiangamiza Israeli, hamjui kwamba yuko mtu. Moyo unawaza vibaya. Kwa mara nyingi matatizo yanayotokea duniani yanatoka ndani ya moyo wa mtu. Anawaza nini? Yanayowaza ndio atakayotekeleza. Kushinda moyo safi. Na ndio maana kila siku lazima, ili uwe na moyo safi, basi tafakari neno la Mungu, soma neno la Mungu ili udumishe moyo kwa safi. Moyo unaoshwa kwa neno la Mungu na kutunzwa kwa moyo, kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni kitunza usafi, lakini pia kitakasa uchafu. Ukisoma katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 26, hapo Mungu anasema ili uwatakase na kuwasafisha kwa maji katika neno, upate kujiletea kanisa takatifu, tukufu, safi, lisilo na ila wala kunyanzi. Kwa moyo ili uwe safi lazima utunzwe, utunzwe na vile unavyopokea, unavyowaza. Mara nyingi tunapokea vitu vingi kwa kusikia, kwa kuona. Tunapoona vitu tunaanza kuviwaza, tunaposikia vitu tunaanza kuviwaza. Sasa mchana kutwa unasikia nini? Unaona nini? Sasa hayo ndiyo yatasababisha uanze kuyawaza au kuyafikiri. Na unapoyawaza yanaanza kuteremka kwenye moyo, imeingia katika akili zako, unaanza kuyateremsha. Moyo ni kama ghala la kutunza mambo unayoyaona duniani au kuyasikia. Kwa inategemea unasikia nini. Ndio maana mchana wa leo hakikisha moyo wako unaulinda. Vitu unavyovisikia uchuje, sio upokee kila kitu. Unavyoviona lazima uchuje, sio upokee kila kitu, ukiruhusu kila kitu kiingie katika moyo. Lazima utunze moyo. Huwezi kuzuia usivione, usivisikie. Kwa sababu vitu hivi vinatokea kwa vina hiari yake kutoka either mtu ndiye anavisababisha, labda mtu anasema au anatenda, anaweza kuwa anazungumza neno baya chafu. Sasa wewe unasikiliza, ukisikiliza akili inapokea, mwisho inashuka, unaanza kulifikiri wazo au neno, na mwisho inaanza kushuka, moyo inakaa kwenye moyo, kwa moyo unaanza kutunza. Na ndio maana ili njia nzuri ya kwamba baada ya kutakaswa, kuoshwa, hakikisha moyoni mwako unaliweka neno la Mungu. Katika Zaburi ya 119 mtumishi wa Mungu Daudi mfalme anaongea, anasema moyoni mwake yeye aliamua kuliweka neno la Mungu moyoni. Kwa alipenda kusikiliza sana la Mungu, kusoma sana la Mungu, alafu aliweke katika moyo wake. Anasema kwa njia hii ilimpa nafasi nzuri ya kutunza moyo kuto kutenda dhambi. Kuto kutenda dhambi.
Unajua vitu vya dunia tunakula kama kwa kusikia. Habari inapokelewa na masikio. Masikio yanakula habari inayosikika nje. Kwa inashuka kwenye moyo. Baadaye moyo unaanza kudigest, unaanza kusaga, kutafakari, kuchambua na kadhalika. Na sasa hivi inapoanza kuyatafakari yale uliyoyasikia, yanaanza kuharibu moyo, kuharibu akili. Na ndio maana sasa mchana wa leo, tunza moyo wako. Usiruhusu kila kitu unachokisikia. Angalia unasikiliza kitu gani. Unapokea kitu gani, au pia unaona kitu gani. Na kama nilivyosema, njia nzuri, mtu wa Mungu anahakikisha kabla hajaondoka kitandani pake, Biblia iko pembeni pale, atasoma mstari miwili mitatu ya kutafakari mchana kutwa. Kama mtu anayejilisha awe na kitu kinachokwenda kwenye moyo wake. Lakini pia atakapotoka kazini atakuwa na nafasi ya kutafakari neno la Mungu, alisome. Amefanya kazi zake vizuri, alafu amerudi, amepata chochote, amepumzika, anasoma Biblia. Baada ya kutazama maruninga, sijui masimu, unabaki unadonoa simu mchana, umedonoa sijui unafungua nini na nini, alafu nalala umetazama kwenye simu tu. Japo kwa wengine wanasema wanasoma habari nyingine kwenye simu, lakini simu kinaweza kuharibiwa tu maneno ya Mungu yakachujwa au yakabadilishwa. Ndio maana ni vizuri sana kusoma neno la Mungu kwenye kitabu cha kinachoitwa Biblia, kitabu hard copy. Unaona kwa sababu gani? Pale pamesahihishwa na kimeandikwa na kuhakikishiwa na kuhakikiwa na watu wengi kupitia andiko lile, ukweli na uhalisi wake. Sasa hayo ndio yanafaa kuyajaza katika moyo wako. Na moyo wako ukibeba neno la Mungu, umebeba Mungu. Na ukibeba Mungu, umebeba uwezo wa kiutawala juu ya miliki zozote za kishetani, hazikuwezi. Na ndio maana sasa maandiko yanasema kile utakalofanya litafanikiwa, utakuwa na uwezo, maneno yako yanakuwa na nguvu, fikra zako zinakuwa imara, shupavu, alafu safi, hazidanganywi. Alafu unakuwa na uwezo wa kuchambua mambo kwa sababu una elimu iliyojaa moyoni mwako. Unakuwa unapo, ndio maana ukijaa neno la Mungu moyoni mwako, hata unafanya kazi zako, utashangaa Roho Mtakatifu anakukumbusha unafanya kazi zako. Alafu mwisho unaona kabisa kazi zako zinakuwa bora, safi, za kupendeza. Kwa nini? Zinatendwa kwa uwezo ulionao katika akili iliyoponywa na kutakaswa na kutiwa uzima. Unajua akili ndio inatiwa, inaharibiwa. Lakini akili, ukiwa na akili ya kishule au ukachanganya na akili ya kimungu, wewe unakuwa kiwango cha juu sana na uwezo mkubwa wa ufahamu na uwezo na maarifa na utendaji. Lakini sio hivyo tu, unapata kibali kwa Mungu. Mungu anajivunia, unakuwa chombo chake, kwa anapitisha mambo yake mengi kupitia kwako ambayo watu wengine hawawezi kuyajua. Lakini pia anakupa ufanisi bora kuliko mtu yeyote, kwa sababu Mungu ndiye stadi wa kazi. Sasa hivi vyote vinatoka kwenye moyo uliojaa hazina ya neno la Mungu. Kwa weka neno la Mungu la kutosha katika moyo wako. Pata muda wa kutosha wa kusoma neno la Mungu. Jiweke utaratibu. Usikubali kulala usingizini hujasoma Biblia. Usikubali kushinda mchana kutwa hujatafakari kuhusu Mungu. Watu wanatafakari mengi mchana kutwa. Wengine wanatafakari mambo ya biashara tu, wengine wanatafakari mambo ya pombe, mawazo yake anawaza nikitoka hapa nikafanye nini, kwa akili yake yote inafikiri huko. Sasa wewe ukifikiri yaliyo mema, maana unafikiri kiungu, na ukifikiri kiungu maana unafikiri kiufahamu wa kiwango cha juu. Kwa nini? Moyo safi umejaa neno safi. Kwa vile vichafu vinatemwa, Moyo na punch. Havikae au vinanywea, vinakufa, havina nguvu. Ndio maana huwezi kuvutwa vutwa na kudanganywa na dunia inayobadilika kila siku kama kinyonga. Unajua unaweza kushangaa watu wanaobadilika badilika na kukopi kopi vitu, kila kitu na kopi tu. Kwa sababu ya kutokuwa stable. Ni mtu ambaye anayumbishwa na maisha wakati wote ulimwengu. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kwenda na lolote hata ukamfuata. Ukimfuata utashangaa na umepotea, alafu mwisho anaenda kukuacha huko, ameelekea upande mwingine. Lakini yule aliye na ameweka neno lake moyoni mwake, anatunza moyo wake kwa safi, anajua dawa ya ili moyo uwe safi ujae neno la Mungu. Na sio lijae tu, awe na wakati wa kulitafakari, yani kuliwaza, kulifikiria, kuliwaza waza. Tunapoliwaza linapanua ufahamu ndani, linapanuka. Ni kama unamwaza, unapowaza na Mungu maana yake unamwaza Mungu. Na ukimwaza Mungu, kawaida ya Mungu huwa anajifunua. Akijifunua Mungu ataonyesha ukuu wake. Mwisho utaanza kushangaa katika moyo wake kwa ukuu wake. Hii ndio siri iliyoko kwenye neno la Mungu. Watu hawajui kwa nini watu wanakuwa na nguvu ya Mungu alafu wanashinda dhambi, kwa sababu ana nafasi na Mungu. Wengi wanashindwa na dhambi, baadhi ya watu wanashindwa na dhambi kwa sababu hawana nafasi na Mungu. Na unapokosa neno la Mungu ambalo linatunza moyo usiwaze mabaya na kufanya maamuzi mabaya, lazima utakuwa na mawazo machafu tu. Na tena kwa kuwa unasikiliza habari zilizozagaa duniani kwa tunapopita, wana uwezo kuziba masikio. Hayo ndio yatajaa. Hivyo utajaa matatizo ya watu tu, au utajaa mawazo ya watu kama wengine kila wakati unaweza na donoa donoa masimu, atajazwa yaliyoko kwenye simu kila wakati. Sasa yale hayatii uzima, ni taarifa tu za kusikika na kupita, na zingine za kweli, zingine za uongo, kwa hazina hata faida. Lakini neno la Mungu lina faida zote zote, hakuna hasara hata moja. Sasa wale ambao hata angekuwa nani, angekuwa mchungaji, angekuwa nani nani, asipojaa neno la Mungu lazima atajaa maneno ya kidunia, na akijaa maneno ya kidunia lazima atashindwa kiroho, hata kama alikuwa anamjua Mungu, hata kama alikuwa anampenda Mungu. Nimesema neno la Mungu ndio linatunza moyo kuendelea kwa safi, kwa sababu tunaposafishwa na moyo kwa neno la Mungu, tunapolisikia na kutubu, baada ya hapo linahitaji kutunzwa moyo, kutunzwa. Kutunzwa. Na moyo sio unatunzwa na neno la Mungu kadri linavyoweza, linavyoendelea kuingia moyoni. Kwa ule moyo unazidi kuwa imara, unazidi kuumbika kuwa na tabia ya neno la Mungu, manake tabia ya kiungu. Ndio maana sasa ukisoma katika Biblia zitatokea tabia hizi katika moyo baada ya kutokea uovu. Katika Galatia 5 nitakusomea haya maandiko katika karibu tunaenda kumaliza, uone umuhimu wa kutunza moyo kwa kutumia neno la Mungu. Na kwa nini wengine wanashindwa imani? Kwa sababu hawana neno la Mungu. Ngoja tuanzie bila neno la Mungu, hatari ya kutoka neno la Mungu. Katika mstari wa 19. Sasa basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawataurithi. Na mara nyingi haya inakaa katika moyo wa mtu. Sasa tukiendelea pale mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho, yani matokeo ya maisha ya kiroho Katika moyo ulioponywa. Tunda Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kusudiana. Unaona, hayo ni matokeo. Sasa hii hali ndio inamfanya mtu kuwa karibu na Mungu. Ndio maana nasema wenye moyo safi watamuona Mungu, yaani watakuwa karibu na Mungu, watazingirwa na uwepo wa Mungu. Na faida ya kuwa na uwepo wa Mungu ni nyingi, nitakutajia chache. Kwanza, unafanyika mtoto wa Mungu kama ulivyosoma katika Yohana 1 sura 12. Lakini Wakorintho wa pili 5:17 anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unakuwa kiumbe kipya, mtu mpya kutoka rohoni, moyoni. Unakuwa kiumbe kipya, yale yote yanafutwa ya zamani, unakuwa na maisha mapya. Lakini mbili yake, unazungukwa na uwepo wa Mungu, yani unalindwa. Katika kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa 8, Mungu anawaambia Israeli, na wanifanyie patakatifu nikae katikati yao. Moyo ukiwa safi unamruhusu Mungu kukaa ndani yako. Sasa Mungu akikaa ndani yako, nani atathubutu kukusogelea? Hayuko. Tunasoma habari za Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10, maandiko yanasema Mungu alipokutana na shetani anasema, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Asa umemzingira mzingira kiasi ambacho siwezi kupenya. Kwa nini? Ayubu moyo wake ulikuwa safi, kila siku alihakikisha anajitakasa, mpaka anaombea watoto wake utakaso, tolea dhabihu kwamba labda huko mitaani wakotembea wamejichafua, kwa wamepata moyo kwa mchafu. Kwa daima alihakikisha anawatolea dhabihu watoto wake. Mungu, pengine wamekukosea, anawaombea. Kwa nini? Kuwa kuzungukwa na Mungu ndio usalama wetu. Ibilisi daima anataka aangamize, lakini unazingirwa na kuta za moto. Maandiko mengine yanasema kwamba hapo ndipo Mungu sasa, kwa kuwa na moyo safi, kila atakaye kugusa huyo anagusa mboni ya jicho la Mungu. Sasa nani anaweza kugusa mboni? Hata wewe mwenyewe ndugu yangu, alete mtu kidole kwenye jicho lako, utafunika macho haraka kabla akijafika kidole. Sasa je, Mungu anasema kama mtu anaweza akimgusa mtu wake msafi moyo, ni kama yule anataka kugusa mboni ya jicho. Maana yake nini? Hataweza, atapata cha moto kabla hajafikisha hapo kugusa. Mungu atamshughulikia ipasavyo. Kwa nini? Anatunza moyo, kwa ana ushirika na Mungu. Na hii ndio inatupa usalama wa kudumu kiroho katika wokovu. Leo unaweza kushangaa watu wengi wanakiri wokovu, lakini afuatilie nyendo zao, utashangaa ni kitu kingine kabisa na wokovu unaozungumzwa na Biblia. Ni kitu kingine kabisa. Maisha ya ajabu, ya kusikitisha, ya aibu mengine. Yeah. Kuokoka ni kuwa na moyo safi. Ndio maana mara nyingi mtakatifu wa Mungu mwenye moyo safi huwa anaishi kwa kujitakasa kila wakati. Kama maandiko yanavyosema, aliye mtakatifu na azidi kujitakasa. Asema nimeshatakasa, kama azidi kujitakasa, maana yake azidi kujitunza, kujilinda. Kama vile mtu ambaye tunasema mtu msafi huwa hata anapotembea amevaa vizuri, ameoga, amevaa nguo safi yake, ameiweka, hakai ovyo ovyo. Alafu kila wakati anaangalia kidogo, akiona kitu anajifuta futa. Pengine ule ni utakaso wa kudumu. Kuna utakaso wa kuendelea kila siku, tunaendelea kujitakasa, yani kutunza usafi ni maisha ya mtu aendaye mbinguni, sio kusema tu nimeokoka.
Hiyo ni hatua ya tatu, ya pili ya kulinda. Ya tatu, kusikilizwa na Mungu. Mungu anasikiliza watakatifu, hawasikilizi wenye dhambi. Kwa hiyo unapotunza moyo unamfahamu Mungu asikilizwe, maana Mungu asikilizwe wenye dhambi. Kwa hiyo tunza moyo wako. Mstari wa 6 anasema, lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia ambao wao kwa asili si miungu, bali sasa mkisha kumjua Mungu zaidi, kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya zamani sio ya manyonge? Hapo zamani hamkumjua Mungu, sasa tumemjua. Anasema hivi, kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwenu aliaye Aba, yani Baba. Unakuwa mtoto wa Mungu. Mdhihirishe Mungu kama ni baba yako. Moyo wako safi, mawazo safi. Funika macho nikuombee. Baba Mungu mtakatifu, mbariki ndugu yangu msikilizaji huyu na yule ambaye bado hajafanya maamuzi ya kujitakasa kuokolewa kwako. Bwana Mungu, ninaomba sema naye afanya maamuzi haya, kwa sababu vinginevyo hata kuona. Maana umesema wenye moyo safi ndio watakao kuona. Msaidie kila mmoja, na huyu aliyesafika mjalie kuendelea kujitakasa na kuishi kwa safi, kujitunza kama mtoto wako. Tusaidie, mbariki. Asante Mungu, kwa jina lake Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Tunza moyo wako. Maandiko yanasema linda sana moyo wako, kwa kuwa ndiko vitokako chemchemi zote za uzima. Linda moyo wako. Ubarikiwe sana.